For the union makes us strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga unge, haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, kujitenga hatari. Forever. Daima.
Na mimi wakati mwingine nimesema kwamba haya mabadiliko ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya sita si tu ni chachu ya maendeleo kwa taifa letu, lakini ni chachu ya maendeleo hata kwenye vyama vyenu. Nimetangaza hapa wiki ijayo Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha kuajiri watumishi wapya 32,000. Hivi tukitoa Mheshimiwa Rais kwa dhamira hiyo akishatoa watumishi 32,000, nyie vyama vya wafanyakazi si mmeula jamani? Ndio, hebu semeni basi tuongeze volume hapo kidogo, kwa sababu atakuwa pia amejenga nguvu ya kutosha kwenye vyama vya wafanyakazi. Kuna vyama ambavyo serikali isipotoa ajira, wigo wa wanachama hauongezeki na vyama vinaweza kufanya nini? Vikafa. Kwa hiyo kadiri serikali inavyotoa ajira nyingi na nguvu ya vyama inaongezeka. Kwa hiyo ndio maana mimi naendelea tu kusisitiza kwamba jamani, sisi tunapofanya maboresho ndani ya serikali, lengo letu kama ni kuchochea maendeleo, kuleta ustawi wa taifa, kuboresha huduma bora, lakini upande mwingine vyama vya wafanyakazi viongeze volume ya redio zao kusema serikali tunawashukuru kwa sababu mnaimarisha na vyama vya wafanyakazi. Mr. President, mimi nilikuwa nafikiria nikimaliza lile tangazo na nyinyi wenzangu mseme kwa kweli tunashukuru serikali imeimarisha vyama vyetu vya wafanyakazi. Huo ni ukweli. Kama nasema uongo nyie mtanipinga viongozi wenzangu. Lakini naamini kabisa kwa nia hii njema hata uimara wa vyama utaongezeka kwa sababu wanachama wengi wataongezeka, lakini vile vile na mambo mengine kupitia wanachama yatafanya nini? Yataongezeka na yataimarika. Kwa hiyo ndio maana Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma tumeamua kupokea maelekezo ya serikali, lakini vile vile tumeamua kuzingatia maono ya Mheshimiwa Rais, dira ya maendeleo, mpango wa maendeleo wa muda mrefu na hii mipango ya muda mfupi mfupi, kuhakikisha kabisa tunaweka mifumo imara ambayo itatufanya sisi serikali na watumishi wa umma wote nchini tuzungumze lugha moja, tuwe na mwelekeo mmoja, tuaminiane, kila mmoja amwamini mwenzake, na hivyo tujione kwamba kila mmoja wetu ni sehemu ya ujenzi wa taifa hili la Tanzania. Nitaanza ziara kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Waziri anafanya sana hiyo kazi, ili ujumbe huu tutakaozungumza leo tuweze pia kuufikisha kwa wanachama wenu ambao ni wafanyakazi kwenye sekta ya umma. Lakini ni imani yangu pia baada ya kikao hiki na nyinyi mtapata fursa ya kuzungumza pia na watumishi wetu. Serikali yetu hii ya awamu ya sita katika kipindi kifupi imekuwa na mafanikio makubwa sana katika maeneo mbalimbali, na mimi leo nitajikita tu kwenye eneo hili ambalo tumepewa kazi ya usimamizi wa rasilimali watu, usimamizi wa mishahara, usimamizi wa mifumo ya uendeshaji wa serikali kwenye sekta ya rasilimali watu, lakini usimamizi wa utaratibu unaojiratibu katika kuhakikisha utendaji kazi wa siku kwa siku serikalini unaendelea kuboreshwa na kuongeza tija katika ujenzi wa taifa letu. Lakini vile vile tutazungumza kuhusu usimamizi wa maadili katika utumishi wa umma kupitia mifumo ambayo serikali yetu Imeijenga itakayotusaidia kama nilivyosema mwanzo, tuzungumze lugha moja ili pia tuweze kuboresha maadili katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku. Tunajua ziko changamoto nyingi ambazo zinatakiwa kutatuliwa. Zinaendelea kutatuliwa, lakini bado nyingine zinaendelea kujitokeza. Kwa hiyo tufike mahali changamoto ziwe ni fursa kwetu katika kuhakikisha tunajipanga vizuri kufanya nini? Kuzitatua. Lengo letu likiwa moja tu kwamba hii Tanzania ni ya kwetu sisi wote na kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha ni mdau katika ujenzi wa taifa hili. Na hata tungesema kwamba kikao hiki tukigeuze kuwa ni kikao sasa cha kupokea zile changamoto kama anavyotuitishaga waziri wetu wa kazi, tungezipata tu. Sisi tunazijua na nyingi tumekuwa tukizifanyia kazi, na tunaye mkaguzi wetu, nyewe mnajua mkaguzi anayekagua fedha ni CAG, si ndio jamani? Lakini mkaguzi wetu anayekagua utendaji kazi wa mwajiri na mtumishi wa umma ni nani? Tume ya utumishi ndo amepewa hilo jukumu la kukagua. Kwa hiyo ukifuatilia ripoti zinazotolewa na Tume ya Utumishi unayaona hayo ambayo hata nyie viongozi wenzetu mmekuwa ndio mkiyasimamia. Huwezi kukosa kupata malalamiko ya kuachishwa kazi kiholela kwa watumishi bila kufuata utaratibu. Yapo, yanaendelea tu huko, pamoja na kwamba na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba tunasimamia na kuyashughulikia. Huwezi kukosa kule watu wanashushana vyeo na madaraka bila utaratibu. Wakati mwingine mwajiri akiamka tu huko na yeye ana hangover ya mambo yake, akifika ofisini akiona anataka kumshusha mtu cheo, anafanya nini? Anamshusha. Malalamiko hayo yapo. Wakati mwingine ni kweli mfanyakazi ana shida, lakini wakati mwingine hana shida. Lakini waajiri wengine hata mfanyakazi akihamishiwa kwenye vituo vyao vya kazi wanagoma kuwapokea, hawataki. Ukiuliza sababu wala haieleweki. Yapo na yanaendelea huko. Kuto kupandishwa vyeo, hayo ni malalamiko ya kila siku tunayapokea, tunaendelea kuyafanyia kazi, lakini ukienda huko bado unaendelea kuyakuta. Yaani nasema hivyo kuonyesha tu kwamba kwa kweli tunayafahamu mengi. Wakati mwingine kumekuwa na mashambulizi yasiyofuata utaratibu. Kiongozi wa umma ama mtumishi wa umma ama mwajiri anaweza kuanza kufanya mashambulizi tu kwa mtumishi bila kufuata utaratibu wote. Yapo huko, na sisi tumeendelea kusema kwamba ni lazima yaondolewe. Na huko mbele tukija kuiangalia mifumo hii tunayoiunda, mtakubaliana na sisi kwamba sasa tuko kazini na tunataka kuondoa hizi changamoto zote. Wakati mwingine wafanyakazi wanakatwa tu mishahara kabla ya tuhuma hazijafanya nini, hazijathibitika. Mtu anaamua kudeduct tu mshahara wa mtu bila sababu. Wakati mwingine kesi zinaendeshwa bila kufuata ushahidi, evidence hazipo, taratibu za uendeshaji wa kesi kwa mujibu wa sheria hazifuatwi. Yako tunayapata huko. Wengine wanafunguliwa mashtaka hata muda wa kujitetea hamna, kesi zinakuwa concluded huko, tunajua. Lakini tunajua pia wako wafanyakazi wengine kabisa wamekithiri kwa matumizi mabaya ya madaraka yao katika kuhujumu uchumi wa nchi. Wapo pia, na sisi wote tunakutana nao huko. Tunajua kuna baadhi ya viongozi wengine waandamizi ambao kwa madaraka yao pia kama sehemu ya watumishi wa umma wamekuwa wakitumia vibaya madaraka yao walionayo, lakini na hao ni sehemu ya watumishi wa umma, wapo. Lakini tunajua wako baadhi ya wafanyakazi wanafoji nyaraka mbalimbali ili kujipatia rasilimali fedha ambayo imewekwa na serikali ya kujenga nchi kwa maslahi yao binafsi, wapo pia. Lakini tunajua kuna wafanyakazi pia baadhi yao ambao wanapenda kufanya kazi bado kwa kutumia rushwa. Tunajua baadhi ya wafanyakazi wengine bado ni wazembe, na nyinyi wenzetu mnajua, ndugu zanguni, Kwa hiyo tunapokutana kwenye kikao hiki tunayasema yote. Wengine ni wazembe, wengine ni watoro kwenye maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo tunajua hivyo vitu vyote. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wakati anahutubia bunge kwa mara ya kwanza ile tarehe 12 mwezi Januari mwezi Aprili mwaka huu, mwaka wa 2021, ilikuwa ni mwaka jana, yeye alisema kwamba anachokitaka, maneno hayo huwa napenda sana kuyasoma, kuyaeleza kama yalivyo. Ataendeleza jitihada za kuimarisha maadili, nidhamu, uzalendo, uwajibikaji wa pamoja na kusimamia haki na stahiki. Hapo ninapigia mstari. Haki na stahiki za nani? Za watumishi. Tena akasema watumishi wa umma na watendaji mbalimbali serikalini. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mheshimiwa Rais. Lakini nini maana yake? Alisema wazi kwenye mkutano ule wakati analihutubia bunge kwa mara ya kwanza kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anachotaka ni kuongeza moyo wa kufanya kazi kwa bidii, uwajibikaji wa hiari kwenye utumishi wa umma. Sasa leo tunapokutana hapa, sisi tumejaribu kutizama tarehe ile 12 Aprili Mheshimiwa Rais alipohutubia bunge, hayo ndio maneno aliyotuagiza sisi watumishi wake ndani ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Haya ndio maeneo yetu ya kuyafanyia kazi. Tunaposimamia haki na stahiki, lakini ni lazima kwa kushirikiana na wadau tuone ni kwa namna gani sasa tunafikisha utumishi wa umma katika mwenendo bora wa uwajibikaji, tena uwajibikaji wa hiari. Sasa nini kifanyike tuweze kufika hapo? Tumejaribu kwa kiasi kidogo kwanza kutathmini hatua tulizokwisha kufikia, na hasa tunasema kwamba nini ambacho Mheshimiwa Rais ameshakifanya kinachoweza kuleta ari, moyo na motisha sasa na sisi tupokee mwelekeo wa Mheshimiwa Rais katika nafasi chanya na tuungane naye kulifanya taifa letu liweze kusonga mbele.
Sawa. Kikao kinachofanyika leo kati ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora na viongozi wa vyama vya wafanyakazi, kwa kweli ni kikao muhimu sana ambacho kina lengo la kuhakikisha kwamba vyama vya wafanyakazi vinashiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba watumishi wa umma na wafanyakazi wote kwa ujumla nchini wanaendelea kuwajibika na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya watumishi kufanya kazi na kuwajibika kwa hiari. Yaani mtumishi asisubiri kuwa anasukumwa, kusubiri kwamba labda mtu anamtazama ndio afanye kazi. Kwa hiyo yani yeye mwenyewe aipende na kuithamini kazi yake na kuhakikisha kwamba anafanya kazi vizuri na afurahie matokeo ya kile anachokifanya, kwamba utumishi wake uwe ni wa matokeo zaidi kuliko kuhesabu nimeenda kazini asubuhi, imefika muda wa kazi, nimekwenda nyumbani. Kwa hiyo vyama vya wafanyakazi ni daraja muhimu sana kati ya serikali au waajiri na wafanyakazi. Na Wizara yangu ya Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu ndio mlezi wa vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora, kwa sababu kikao hiki ambacho amekiweka na haya mambo ya mifumo ambayo inaenda kuimarishwa, mfumo wa tathmini ya utendaji wa wafanyakazi ambao umekuwa ukitumika wa OPRAS, Mheshimiwa Rais amekuwa akielezea mapungufu yake kwa muda mrefu. Lakini vile vile kuna mifumo ya kutathmini hali ya rasilimali watu ilivyo na mtawanyiko wake kulingana na elimu yao na kazi wanazozifanya mahali walipo. Utakuta kuna sehemu nyingine kuna wafanyakazi wengi wa kada moja, lakini kuna sehemu nyingine ambazo ni muhimu pia hawana kabisa wafanyakazi. Kwa hiyo kuna mifumo mingi ambayo Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma imeiandaa kwa lengo la kuboresha utendaji wa watumishi. Na mimi nasema kwamba utendaji wa watumishi ukiimarika, Basi tutakuwa na tija mahali pa kazi, hata pato letu la taifa litakuwa, kwa sababu wafanyakazi kwa kiasi kikubwa ndio wanashiriki katika shughuli za uzalishaji, shughuli za utoaji wa huduma. Huduma zinapokuwa bora, na hata Watanzania watakuwa na ari ya kwenda kulitumikia taifa lao. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyakazi wote kupitia kwa vyama vyao vya wafanyakazi ambavyo vimeshiriki kikamilifu katika mkutano huu kuhakikisha kwamba wanaendelea na wajibu wao wa kutetea na maslahi ya wafanyakazi, lakini pia na kuwakumbusha wajibu wa wafanyakazi. Kwa hiyo kazi ya kutetea maslahi ya wafanyakazi ambao wanaifanya vizuri iendane pia na kuwakumbusha wafanyakazi wajibu wao wa kufanya kazi kwa weledi, kufanya kazi kwa hiari, kujituma, kuangalia matokeo chanya ya kitu ambacho wanakifanya, ili mwisho wa siku kadri wakiyafanya haya ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akieleza kila siku, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwamba anatamani yani kuona mtu ye mwenyewe bila kushurutishwa anafanya kazi yake kwa hiari. Na mimi naamini tukifika hapo, yani hata ufanisi utaongezeka zaidi. Kwa hiyo hata ile wanavyosema maslahi ya wafanyakazi wanayoyatetea vyama vya wafanyakazi pia ni rahisi kuboreka, kwa sababu kutakuwa na tija mahali pa kazi.
Majina naitwa Tumaini Peter Nyamhokya, ni rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA. Siku ya leo tumealikwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, Mheshimiwa Jenista, ili tuje tushiriki yale ambayo wanayapanga wao na wanatamani kupata mawazo yetu wakati wanakamilisha utaratibu huu wa ni kama mfumo mzuri zaidi wa OPRAS, ambao ni mfumo wa kiserikali wa kusimamia utendaji wa kazi wa watumishi wa umma. Naam.
Ni yapi mawazo yenu kama TUCTA sasa ambayo sasa mtakwenda kuyawakilisha katika mkutano huu na Waziri Jenista Mhagama ili kuweza kuona mfumo huu unakuwa rafiki zaidi kwa wafanyakazi?
Yeah, sisi kama viongozi wa wafanyakazi mara nyingi tunapenda wafanyakazi wawajibike, wafanye kazi katika muda wa kazi, wafanye kazi kwa bidii ili watupe na sisi nguvu ya kutetea haki zao. Kwa hiyo ndio maana tumekubali kuja hapa tusikilize wale wanayotuambia, tuone huo uwajibikaji wanaouweka katika hali ambayo itawaruhusu wafanyakazi kufanya kazi bila kunyanyasika.
Naam, bila kunyanyasika. Ni manyanyaso gani ambayo wafanyakazi wamekuwa wakikutana nayo ukiwa kama kiongozi mkuu wa chama cha wafanyakazi nchini Tanzania, kiasi kwamba muwe mnawatetea wafanyakazi?
Na nini wito wako kwa serikali?
Ninaposema manyanyaso simaanishi wakati mwingine udhalilishaji. Ninaposema manyanyaso ni mtumishi wakati mwingine anatumikishwa mpaka anavuka muda wa kazi, anakuwa kazini na hatambuliki kwenye malipo ya kufanya kazi katika muda wa ziada. Hayo tunayaona, lakini wakati mwingine tunasema manyanyaso kwa sababu ya ule treatment mbaya, yani jinsi wanavyo kiongozi wa eneo la kazi anakuwa mwenye lugha ambayo isiyo na staha kwa mfanyakazi, isiyotambua utu wa mfanyakazi. Hayo ndio ambayo tunasemea kama manyanyaso. Lakini kama mtumishi anafanya kazi ndani ya muda wa kazi, pale anapohitajika kwenda likizo aende likizo. Na likizo unazozungumza ziko za aina nyingi, ziko likizo za ugonjwa, ziko likizo za kawaida, lakini ziko likizo za ujauzito kwa kina mama, na bado zipo likizo kwa kina baba kwa mujibu wa sheria, ambayo wakati mwingine wanatakiwa kwenda likizo siku 4 kuhudumia mama aliyejifungua kama ni mke wake anayetambulika.
Ni malalamiko gani mengi makubwa kama shirikisho la wafanyakazi nchini mmekuwa mkiyapokea kama shirikisho, malalamiko gani mengi yamekuwa yakija kwenu?
Malalamiko yako mengi ambayo kwa siku ya leo tunachokwenda kukifanya kinaweza kuwa nje ya hapo, lakini malalamiko tunayoyapata ni kwa baadhi ya watumishi wanavyokwenda masomoni, pengine alikuwa daktari wa kawaida hajapata ile degree ya udaktari, anavyokwenda kusoma udaktari akapata sasa full doctor, anavyorudi eneo la kazi anaanzishwa kwenye cheo cha mwanzo kabisa cha hii kada yake ya udaktari. Wakati kule alivyokuwa ni daktari wa kawaida, pengine ana diploma, alishapata mshahara unaozidi daktari anayeanza kazi. Kwa hiyo wanapomrudisha nyuma inasumbua sana mtumishi. Sasa matokeo yake anaamua tu kwenda kule na mshahara wake tu ule wa zamani, lakini kutambulika kama yeye ni daktari huko anakuwa hatambuliki sawa sawa. Kwa hiyo tunahitaji hilo pia litizamwe na serikali. Mtu anapokwenda kusoma kama akasomea kada ile ile, akifika kuanza kazi asirudishwe nyuma kuanza moja kwenye hii kada, bali waangalie kwenye mshahara wake wa zamani alikuwa amefikia level gani na wamtambue. Hayo ni moja kati ya malalamiko ambayo Tumekuwa tukiyapata kwa watumishi wa umma. Na yale mengine ambayo tumekuwa tukiyasema mara kwa mara, mtumishi anafanya kazi, wananchi wakipiga tu kelele kwa wanasiasa, wakati mwingine wanachukua hatua za kinidhamu kwenye majukwaa bila kuthibitisha kosa la mtumishi, na wakati mwingine wanamsimamisha kazi au kumwambia hana kazi kuanzia pale. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamekuwa yakisumbua sana watumishi, hasa watumishi wa umma. Anapolalamikiwa kidogo, pengine kuna masuala ya kisiasa yameingia, wanaenda kuchukua hatua moja kwa moja ambazo zinakuwa zikiwadhalilisha hawa watumishi, na baadaye anakuja kuonekana hana kosa, lakini hawarudi tena kuclear kama huyu mtumishi ana kosa. Ule udhalilishaji uliotokea pale jukwaani unakuwa haurudi tena kurekebishwa. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya malalamiko ambayo tumekuwa tukiyapokea mara kwa mara.
Umezungumza kuhusu udhalilishaji, ikiwa ni pamoja labda mfanyakazi kufukuzwa majukwaani pasipo kufuata utaratibu na mambo kadha wa kadha, lakini kumekuwepo pia na udhalilishaji mwingine wa kijinsia, wa kingono. Hili kama chama hamjawahi kupata malalamiko? Na tafiti zinaonyesha kwamba wafanyakazi katika sekta mbalimbali binafsi na za umma, wakiwemo wanawake, wamekuwa wakinyanyasika pakubwa. Ana vigezo vya kazi lakini anaambiwa mambo mengine.
Sisi bahati nzuri tunasimamia utumishi wa sekta binafsi na utumishi wa umma. Hao viongozi ambao wanatuhumiwa pia bado ni wanachama wa vyama vyetu na bado tunawasimamia pia. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa mara nyingi sana rai kwa hao ambao wamepewa mamlaka ya kuwaongoza wenzao, wajitahidi wasiwaongoze vibaya na kuwadhalilisha watumishi ambao wako chini yao. Kwa hiyo malalamiko yamekuwa yakitolewa na watumishi wa kike. Sasa kama unavyojua mambo haya ya udhalilishaji wa kingono yanavyofanyika hayafanyiki hadharani, mtu mkaona mkathibitisha. Kwa hiyo bado zinabaki kuwa tuhuma. Kwa hiyo sisi tunatoa rai kwa wenzetu wa serikali kuwatizama hawa ambao wana dhamana za kusimamia kazi kwa watumishi wa kawaida, wawatunze vizuri na wasimamie sawasawa bila kuweka masharti ya udhalilishaji wa aina hiyo. Lakini kwenye sekta binafsi yako mengi zaidi huko, kwa sababu sekta binafsi ndio ina wanachama wafanyakazi wengi zaidi kuliko sekta ya umma. Na mambo kama hayo yamekuwa yakitokea kwa sababu unakuta maeneo mengine wasimamizi wala sio wa Tanzania, ni watu wenye asili ya nje. Kwa hiyo wamekuwa na hayo pia wakiyafanya, na sisi tumeendelea kuwa tunasimamia mpaka huko, na tumekuwa tukiwaripoti kwa serikali. Namuona Mheshimiwa Waziri Patrobas Katambi amekuwa akitembea huko na amekuwa akichukua hatua kwa wale ambao wanafanya vibaya, lakini